God wants to walk with you. Kuna watu wanatoa kwako, kuna vitu wanatoa kwako, lakini watu wanaona kama Mungu ameniacha. Why God? Why God? Wewe mwanabiashara, kuna wateja wanakupeleka hasara. Lazima Mungu awatoe, biashara yako inuke. Because when they come to you, wanakuja na pesa kama wale wengine, lakini pesa zao sio pesa. Na wewe unalia, Mungu sioni nani, sioni nani. Hiyo pesa yake sio pesa. Amen. Lakini ni mteja wako, anakuja kwa duka ananunua, lakini pesa anayokupa sio pesa. God will remove them all. Alafu anakujazia wateja wageni. Amen. Even in the church kuna wale chui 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 chui, kanisa haina amani. Hallelujah. Mungu akuondolee kanisa lako liinuke. Nasaidia mtu. Hallelujah. Nyumbani kwenu ndugu zako wanakupeleka mbio mbio, hamkai nyumbani. Atakutoa polepole, aidha kwa magonjwa ama kwa chochote. Bora umekaa mbali na wao. Ukishakuwa mbali na wao, atafanya kazi yake. Leo hii Mungu akutenganisha na wanaokuchelewesha. Roho yeyote nayo kuchelewesha, mutaachana na mutaachana. Kila mmoja aanze kuinuka na aanze kubarikiwa na aanze kusonga. Leo mutaachana. Do you know anayekupokonya ndoa yako ni rafiki yako ya karibu? Lakini nikisema saa hii unampenda, huwezi kumwacha. Anayekupa uchawi ni anko yako unayopenda kabisa. Nikikwambia saa hii hautakubali, unampenda kabisa. Aliyefanya bwanako akakufukuza ni maid wa nyumba yako na unampenda, lakini ni maid wako. Nikikwambia saa hii hautakubali, utakataa. Aliyechukua mke wako ni rafiki wako kabisa wa kanisa. Nikikwambia saa hii hautakubali. Ile biashara iliyoharibika ni mteja wako wa ndani anayekupenda sana. Kila asubuhi chai na sukari na maziwa, anachukua sukari na maziwa, ndiye alichanganya na pesa zingine akakupatia. Hata nikikwambia saa hii hautaamini. Na Mungu akiona hivyo, hata kama unampenda kiasi gani, atawatoa